Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Mimi ni Khamis Abdallah. Muda huu tunakutana kwa ajili ya kukumbushana au kupeana taarifa ambayo tumekuandalia kwa sasa. Kubwa linalozungumzwa ulimwenguni kote ni uwepo wa wimbi la tatu la virusi vya corona au ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona kwa awamu ya tatu. Kila sehemu kunatolewa hamasa na njia ambazo zinaweza kutumika ili watu wajikinge na ugonjwa huu. Hapa jijini Mwanza, katibu wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA Zainabu Haruna alipata nafasi ya kuzungumza na kina mama katika moja ya makongamano yaliyoandaliwa maalum kwa ajili ya kuzungumza na kina mama, lakini alitumia fursa hiyo pia kuzungumza na hao hao kina mama na baadhi ya wengine ambao walishiriki katika shughuli hiyo namna ya kujikinga na ugonjwa huu.
COVID-19 ama virusi vya corona vimeitwa hiyo 19 kwa sababu nadhani ndio mwaka ambao tumeanza kusumbuliwa nao na ikawa ni maarufu kwetu, lakini ilianzia katika nchi ya Uchina ama China. Ni ugonjwa ambao ni wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya corona, ndio maana ikaitwa corona. Tunaambatanisha ile 19 kwa sababu ya mwaka, lakini ni jamii ya maradhi hayo ya upumuaji ya mafua kama yalivyo mafua mengine yaliyotangulia kabla ya hapo, ambayo tulikuwa na SARS na mengine ambayo yale tulikuwa tukiyaita almaarufu mafua ya ndege. Yanaanza kwa wanyama, lakini wakati mwingine yanafika yanatudhuru na sisi binadamu. Dalili zake zinaenda zikibadilika badilika, lakini dalili maarufu ambazo zinafahamika ni homa kali, uchovu na kikohozi kikavu. Inaanza taratibu, unaweza kuanza kusema una kile kikohozi cha kawaida, vumbi, nini na nini, lakini ndio ikawa ni sababu. Lakini pia unaweza kukosa pumzi, yani hujawahi kuwa na athma, yani pumu, lakini ghafla unaanza kuona kama pumzi hazikutoshi. Kasi hiyo ni mtu mmoja kwenye watu 6 anaweza kufikia kwenye dalili hii ya hatari, na inapofika hapa sasa inabidi tena msaada wa kupata oksijeni na vitu kama hivyo. Lakini kupoteza au kubadilika kuonja ama kunusa. Kuna watu inawezekana tangu kuzaliwa hujawahi kusikia kwamba unapoteza ladha, yaani sio unasikia uchungu ile ya malaria, unasikia uchungu, yani unakuwa usikii chochote, usikii chungu, usikii damu, kunusa unusi chochote, yani usikii hapa kuna harufu ya chochote. Hiyo ni moja ya dalili mojawapo ya kwamba ipo. Lakini vinasambaa vipi sasa hivyo virusi? Ni kutoka kwa mtu aliyeambukizwa kwenda kwa mtu kwa watu wengine. Kwa maana kama tutakuja kushikana kwenye kushikana mikono, tumekumbatiana zile salamu zetu, na ndo tumezoea wengi. Yani hata leo asubuhi ilikuwa mtihani kidogo, dakika mbili shamshika mtu mkono afu ndo aya, kumbe saa hizi unatakiwa tupeane viwiko na nini au usimguse kabisa. Lakini hiyo ni moja ya njia ya kuambukiza. Lakini ni kutoka kwenye majimaji ya mdomo. Katika kuongea huo, katika tunapoongea unaweza kutoka majimaji au ile mtu kapiga chafya, saa nyingine anashikana na mkono, kwa hiyo ile inaweza kusambaza kuwa ni moja ya sababu. Kwa hiyo unaweza kuwa umegusa hayo mafua au makohozi, pia inaweza kusababisha macho, pua, kwa sababu ni sehemu ambazo zina asili ya kuwa na maji maji. Ni kwa haraka tu tunaelezana ili tuweze kukumbushana, kwa sababu tumeambiwa tukumbushane, sababu wanadamu tuna asili ya kusahau. Lakini makundi gani ambayo yako kwenye hatari zaidi ya kuwa kwenye maambukizi kulingana na Shirika la Afya Duniani linavyosema, kundi la kwanza ni wazee. Sasa mama zangu tuwe makini sana, maana ndio kundi naona pia, kwa sababu kwanza huwa ni waathirika wa mambo mengi, lakini sasa na ukiongeza na uzee ndo kabisa. Lakini watu wenye magonjwa ya kudumu, magonjwa ya kudumu ni kama mfano wake nini? Tuna kisukari, kuna watu wana matatizo ya figo, maini, hayo ni magonjwa ambayo watu wana magonjwa ya kudumu. Lakini hata mtu mwenye matatizo ya upumuaji kwa maana ya athma anaweza kuwa ni mmoja wa watu wanaoathirika haraka. Anapopata ugonjwa huo unampiga kwa haraka na inaweza ikawa ni mtihani zaidi. Na watu wenye umri wa wastani anaweza kuugua na akapata taafifu bila kujua.
Bila kupata matibabu. Hiyo ni kulingana na kwamba unapokuwa bado, ina maana na kinga zako za mwili bado zinaweza kupigana na hayo, ila umri unavyozidi kwenda, mambo yanakuwa kidogo magumu. Naweza kujikinga vipi na hivyo virusi sasa? Unatakiwa kunawa vizuri unapopata maji. Shekhe, yanaitwaje yale maji? Maji tiririka. Yanatakiwa yawe maji tiririka, sio maji yaliyosimama. Unanawa na unawe, na ikiwezekana yawe ya uvuguvugu. Ikishindikana basi uyapate maji ya kutosha utakayonawa, lakini unawe na sabuni ama yale maji yenye dawa. Umbali kama hapa mwanzo, nakumbuka Shekhe, wakati tunaingia watu walikuwa wanaambiwa waweke hatua kidogo katika ukaaji, hatua mbili. Yaani kimsingi kuna wakati mwingine ninataka kufanana kama ilivyokuwa TB ya zamani, kwamba yani angekuwepo mtu ana TB humu ndani alafu tukafunga haya saizi wote hapa hali ishakuwa mbaya. Lakini sasa tunavyozidi kwenda mbele, basi tuweze kuthamini hayo ambayo epuka kushika macho na pua bila sababu, na ni vitu ambavyo ni reflex. Yaani ukikaa hivi automatic tu unaweza ukajikuta unakuna pua, ndio michezo yetu macho. Sasa jaribu kujifunza kutoka kwenye kuacha. Shehe, inabidi tutumie kauli mbiu kwa hapo, tubadilike. Tunafanyaje? Tuache mazoea. Muda gani sasa ambao unatakiwa uoshe mikono? Ni baada ya kukohoa ama kupiga chafya, kwa sababu huwezi kujua tu saizi kwamba imeingia sasa COVID dakika hii. Inawezekana hata hapa nilipo tayari ndaka COVID, lakini sasa ili tu nijitahidi kunini, nafaa nawe baada ya kukohoa ama chafya nawe mikono. Lakini kama namhudumia mgonjwa na pia natakiwa kufanya nini? Kunawa mikono. Lakini kabla na baada ya kuingia na kutoka ofisini, sababu ofisi ni sehemu ambayo unakutana na watu wengi na mnaweza ikatokea mtihani. Sokoni, benki, shuleni na sehemu yoyote, amini yoyote yenye huduma za jamii. Kabla na baada ya kula. Yaani naona kama mengine tunafundishwa yale ambayo yamo tu kwenye akhlaki za kwetu kwamba unawe ufanyeje, yani yanafanana. Kwa hiyo tunajaribu tu kukumbushana kabla na baada ya kutumia usafiri wa umma. Wengi najua si wamiliki wa magari binafsi au vyombo vya usafiri binafsi. Kwa hiyo tunapotumia usafiri wa umma tujitahidi sana kunawa, yani yo tuoshe mikono, yani ni kunawa nawa tu. Hakikisha naweza vipi kujikinga na virusi vya corona? Tunaweza kujikinga ni kama hivyo, hakikisha wewe na walio karibu yako wanazingatia ustaarabu wa kuzuia mdomo. Nadhani ni dini ndio inaongea hivyo, mashaka ya hadithi na aya wanazijua vizuri kwamba unapopiga chafya sio unapiga unaachia, unatakiwa kuzuia. Maana unapozuia unaweza ukazuia ukajilinda wewe na kumlinda mwenzio, kwa sababu inakuwa kama unataka kuua. Sasa ina maana ukifanya tu kwa kujiachia unaweza kuwa ni sababu ya kuumiza wengine. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri, usilazimishe nije nife na wengi, kifo cha wengi harusi. Ukiona hujielewi elewi, anza kujifanyia isolation mwenyewe, jitenge mwenyewe. Iwapo una mafua makali, homa, kikohozi na kushindwa kuhema, nenda hospitali kwa sababu huko wataalamu watakupatia msaada muhimu. Sijaelewa mhazini wa JUWAKITA ndo umeanza kuchukua hatua kwenda nje au? Unawezaje kujikinga sasa na virusi hivyo? Hakikisha, epuka kukaa sehemu yenye msongamano kama vyombo vya usafiri. Yaani kama huna sababu ya kuwa kwenye msongamano, jitahidi usikae kwenye msongamano, kwa maana vyombo vya usafiri, maduka na maeneo yenye mgandamizo wa hewa. Nunua kifunika mdomo, yani barakoa, na kivaa ukiwa kwenye mikusanyiko kama hapa, yani wengine tunajitahidi maana yake uvae ukiwa kwenye mkusanyiko. Unatakiwa kufuatilia taarifa za afya kama saizi matangazo yake kuhusu virusi vya corona. Kama saizi tuko wimbi la tatu, tumeingia fezi ya tatu. Fezi ya tatu haifanani na zile za mwanzo. Za mwanzo zilikuwa hata tunaweza kugundua homa sijui nini. Saizi inaweza isipige homa ila ukaanza kusikia tu miguu inaisha nguvu. Yaani unasikia tu viungo vinauma, unaweza ukasema hata gauti.
Ukaanza kusema nina uric acid, kumbe ni tayari ni COVID hivyo. Je, virusi vya corona vina tiba? Tiba mpaka sasa haijafanya nini? Haijafahamika, ila unachotakiwa ni kuzingatia hayo na kutibu. Linapotokea likakupata, basi tibu yale yanayoambatana na hiyo COVID. Kwa maana kama ni homa tutatibu homa, kama ni kifua kitatibiwa kifua, itatibiwa mafua. Lakini exactly hakuna dawa ambayo inaweza kusema ya niwe hivyo. Usiwe watu wanaweza kuambia kwamba sasa hivi kama tunaweza tukatishana, hofu ndo inaweza ikakuua kuliko ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo unapopata usiingie hofu, fuata utaratibu kama vile yalivyo magonjwa mengine. Ikiwa ni sababu yako ya kuondoka, sio COVID wala sio tuberculosis wala chochote, utaondoka tu. Na hakuna mtu ambaye yuko station daishi hapa milele, wote ni tunapita. Kwa hiyo sio sababu ya kuhofu na usiwe sababu ya kujificha. Yaani kuna mtu hasemi kama anaumwa isipokuwa anaficha. Jitahidi kuwapa taarifa na uwakinge ulionao, kwa sababu hakuna mtu anakaa kama kisiwa. Jitahidi. Lakini kama ikikuia una safari, una chochote kinachokulazimu, unatakiwa kupata chanjo, basi kwa sasa serikali inaturuhusu kupata nini? Chanjo. Ni hiari. Maana usije ukasema nani kasema kwamba ni lazima upate chanjo. Ukijiona unafaa kuipata chanjo, basi ipate. Lakini tuna yale mambo yetu ambayo ya asili tulikuwa tunatumia. Kama ni nyungu, endelea kupiga nyungu. Ulikuwa unakunywa tangawizi, kunywa tangawizi. Yale yote ni mambo yanayofungua mifumo ya hewa. Sasa inaweza isikusaidia kwenye huko, lakini kakusaidia kutibu mambo mengine.
Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Khamis Abdallah, hii ni Abuu Jdawi Online TV.
Hii ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.